Mwanzoni Kajala alikuwa anafanya mambo kwa kujificha kwa uoga sana, lakini saizi hana tena mshipa wa aibu, anafanya vitu live live kwa kujidai na kuenjoy kwa sababu ana kila sababu ya kufanya hivyo. Leo kashare video hiyo unayoiona akiimba wimbo mpya wa Harmonize ukifahamika kwa jina la Deka, lakini pia kubwa zaidi yupo ndani ya ndinga Range ambayo amenunuliwa na Harmonize, na hiki kitu kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakizungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengine wakizungumza na kusema Telemundo imefika mwisho, saizi mambo hadharani, mambo yamekuwa ni waziwazi. Mind you, jana niliwaletea exclusive, alikwenda live akiwa na Harmonize na akadai kamfuata ofisini kwa masuala ya kazi. As you know, kwa sasa yeye ni official manager kwake Harmonize, na Harmonize leo kashare ujumbe baada ya kushare video ambayo anaimbiwa Deka, na akasema anamshukuru sana meneja wake Kajala kwa kumake sure amepata visa ya kwenda zake Turuki ama Taki huko, hatujajua anakwenda kwa issue gani, lakini kamwagia sifa kedekede Kajala kwamba ni mwanamke sahihi sana kwenye maisha yake, cause kalifanikisha hilo, na isingekuwa kwa msaada wake asingeweza kufanikisha na kwenda zake Taki kikazi. Lakini all thanks to Kajala, mambo yako vizuri sana. La kinachochanganya watu zaidi, watu wanahoji, je, kwa sasa Harmonize na Kajala wanaishi pika pakua? Maana Kajala anamkia kwa Harmonize, analala kwa Harmonize. Na jana kuna video ambayo Harmonize alishare kwa Insta story, Kajala akimrekodi kwa kumwaga huku akisikia aibu fulani hivi tena mbele ya Mama Konde Boy, na watu wakaongea vitu vingi sana kwa social media ambavyo vilipelekea stori za hapa na pale. Lakini pia usichokijua ni kwamba wakati hili Telemundo kwa upande wa Harmonize likiendelea, kwa upande wa pili Paula ameendelea kuonyesha love na support kwa shemeji yake Mac Voice, jambo ambalo limeibua stori za hapa na pale kwa social media, cause inajulikana wazi kwamba saizi hayupo na Rayvanny, lakini still Mac Voice kaachia ngoma ya Mama Yeyo na amekuwa moja kati ya watu ambao wameipost, wengine wakisema ushemeji haufi, lakini wengine wakienda viral na kudai kwamba anasikia aibu Paula, hajui cha kufanya na amechanganyikiwa sana kozi mpenzi kamwacha mama kamsaliti na mambo hayaeleweki. Zo inafahamika wazi kwamba muda si mrefu Harmonize anakwenda kumsurprise kwa kumfungulia mduka wa kwenda tu. Itakuwaje mie sijui, lakini najua tu nikijua nitakuja hapa kukujuza pia, ili kwa pamoja tukae tukijua. Tuendelee na stori hii ya Kajala na Harmonize. Tayari ameanza kazi rasmi Kajala kama meneja, na sasa sio mambo ya kujificha ficha tena. Mapenzi hadharani, raha sio raha. Hehe. Wapo ambao wananuna wanaumia kuona hili penzi linazidi kuchanua, lakini wao wawili hawajali wala nini. Wameendelea kupeana raha kama zote na kuacha wale waja wa kusema wakisema yale ambayo wao wanahisi ni sawa na sahihi kwa upande wao. Lakini pia msichokijua tu, Kajala saizi ana front mpaka kwenye mandinga ambayo amenunuliwa na Harmonize. Jana alishare video kwa Insta story yake akiwa kwenye lile gari lile njirake moja hivi matata. Watu wakapiga yowe, wakapiga kelele kwa Kajala yake wakisema finally sasa anayatumia magari yake kwa uhuru bila ya kuogopa chawa, mende ama mtu yeyote yule, na kinachomata zaidi ni furaha na amani ya nafsi yake kwa sasa. So ukiacha hivyo, pia tumeona Mwijaku yeye kwa upande wake amefunguka mengi sana kumuhusu bibie Kajala. Kafunguka vitu vingi sana akidai Kajala na Harmonize saizi mambo bambam, Hata Paula naye ameaccept kabisa, na kila mara anafika nyumbani kwa Harmonize na anamuita Daddy Harmonize. So wameamua, wameprefer, wamechagua kusahau kila kitu ambacho kilitokea hapo nyuma na wameanza maisha mapya licha ya kuwepo kwa vikwazo kadha wa kadha. Watu wamekuwa wakiongea sana kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Kajala alilenga maslahi, lakini pia Harmonize hajabadilika, huenda akarudia makosa aliyoyafanya hapo nyuma. Actually nimepita kwenye Instagram ya kwake Irene Uwoya, kuna ujumbe ambao ameuandika akidai kwamba mwanaume anaweza akaakti anakupenda sana akakulilia na nini na nini, alafu in the end kumbe bana anakutumia na ana mtu mwingine. So hakumention kama ule ujumbe ni wa Kajala, lakini watu wengi kwa social media nimeona wanalishadadia sana hili swala wakidai anamtupia dongo bibie Kajala kwa mafumbo na vitu kama hizo. Lakini pia licha ya vitu vyote hivi kuendelea, watu kusema vitu vingi sana, Kajala amekuwa unbothered, yani hajali kabisa lolote lile ambalo lina happen wala kuona kwamba ataathirika na kile kitu. Yeye amekuwa busy tu kufanya kile ambacho kinampa furaha zaidi, na amekuwa hataki kusikiliza negativity. Na of course kadri watu wanavyozidi kumsema, yeye ndo anavyorusha vidongo na kudai kwamba hatizami furaha ya mtu yeyote yule, bali furaha yake tu, na hicho ndo kitu pekee ambacho anaweza kujifanyia na sio kuwalizisha waja daily wakati wao hawajali maumivu ambayo ameyapitia. Na actually wameingia live akidai amefika hao ofisini kwa Harmonize na wamekwenda kufanya kazi rasmi, wanaanza kufanya kazi kwa pamoja na imebidi amtembelee. Ni live kaingia akifunguka vitu kadha wa kadha vyake yeye na Harmonize. Of course imekuwa muda watu hawajawaona wakihang out pamoja Harmonize na Kajala. Hii ni kwa mara ya kwanza na wameonekana pamoja. So maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao wamefurahi wakisema finally imekuwa vizuri, kwa sababu zilikuwa ni story story tu, tetesi tetesi tu, na watu walikuwa wanavurugwa, walikuwa hawaelewi kama hawa watu wamerudiana kweli ama la, lakini mwisho wa siku wamewaonyesha watu kwamba wao wapo na wataendelea kuwepo. Ukiacha hivi, nimejaribu pia kupita kwa Dada wa Taifa, yeye anasema inaonekana kabisa dhahiri kwamba Harmonize na Kajala walirudiana zamani sana, na hizi drama zote ambazo alikuwa akizifanya Harmonize ni mpango alikuwa akiupanga Kajala na Harmonize ili Harmonize ya trendi na kuzungumziwa, lakini pia watu wasimchukulie vibaya Kajala kwa kurudi kwa Harmonize. So anadai kwamba hata zile comment zilivyokuwa zikifanywa na watu wakiziongea zile comment, ni kwamba yeye alikuwa anaziona na anakaa na Harmonize kwa pamoja, wanaanza kucheka vile watu wanavyohangaika na wao wakati wao wako so happy. Sasa cha kujiuliza, wakati haya yanatokea kipindi hicho Kajala alikuwa karibu sana na Juma Lokole, na Juma alikuwa na misimamo akidai anamjua vizuri Kajala na hawezi kurudi kwa Harmonize. Inawezekana Kajala alikuwa akimwongopea Juma na Juma akajaa ndindindi, alafu akasahau kwamba wale walilala kitanda kimoja na wenzie wanazungumza lugha wakiwa uchi, ili hali yeye anakuwa anazungumza na Kajala akiwa amevalia mavazi, so kuna tofauti. Anyway, hayo sio yalionileta hapa. Mimi nimekuja na hiyo live ya kwake Kajala akifunguka vitu baadhi baadhi kumhusu Harmonize. Una yapi maoni mpenzi mtizamaji kwenye haya ambayo yanaendelea kwa hivi sasa? Ya drop maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie kwa hakika sito hesitate kupitia hapo Kuweza kusikia mtizamo wako kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe mpenzi mtazamaji kukusihi na kukukumbusha.